Maafisa wa idara ya forodha nchini Nigeria wamekamata shehena iliyobeba viungo vya wanyama ambao wako kwenye hatari ya kutoweka vilivyokuwa vikipelekwa nchini Vietnam. Viungo hivyo vya uzito wa tani 850,000 viligunduliwa kwenye shehena katika bandari mjini Lagos ambayo awali ilidhaniwa kuwa ilikuwa imebeba fanicha. Maafisa wa forodha wamesema kwamba viungo hivyo vina thamani ya dola za Kimarekani milioni 2.5. Kati ya viungo vilivyopatikana ni ngozi za pangolini, pembe za ndovu na wanyama wengine na mifupa ya simba. Mtu mmoja amekamatwa kuhusiana na sakata hiyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, Nigeria ni kitovu cha biashara haramu ya viungo vya wanyamapori vinavyopelekwa bara Asia. Mapema mwezi huu, mahakama moja ya China iliwahukumu watu 17 baada ya kupatikana na hatia ya ulanguzi haramu wa ngozi ya pangolini kutoka Nigeria vya thamani ya dola milioni 28. Baraza la kijeshi la Mali ambalo lilipindua serikali ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Boubacar Keita miezi 5 iliyopita limevunjwa rasmi kwa mujibu wa amri ya kiutendaji ya serikali. Amri hiyo ilitiwa saini na rais wa mpito Bado na waziri mkuu Moctar Ouane. Baraza hilo la kijeshi liitwalo CNSP lilikuwa linaendelea kutekeleza majukumu yake hata baada ya upokezanaji wa mamlaka kwa serikali ya mpito baada ya mapinduzi hayo yaliyofanyika tarehe 18 mwezi Agosti mwaka jana. Kuvunjwa kwa baraza hilo ni moja ya masharti yaliyokuwa yamewekwa na Jumuiya ya Biashara katika eneo la Afrika Magharibi, ECOWAS. Hata hivyo, licha ya baraza hilo kuvunjwa, maafisa waandamizi wa kijeshi bado wataendelea kushikilia nyadhifa mbalimbali kwenye serikali hiyo ya mpito. Hali ya utulivu katika miji mbalimbali nchini Uholanzi ilionekana kurejea jana usiku katika siku ya nne ya utekelezaji wa amri ya kutotoka nje usiku kama njia ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Siku zilizotangulia zilishuhudia makabiliano makali kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama, wengi wa wakazi wakipinga katazo hilo linaloanza saa 3 usiku hadi saa 10 asubuhi. Takriban watu 180 walikamatwa Jumatatu kufuatia hasia zilizoenea kwenye miji mbalimbali nchini humo. Watu 1700 walishutumiwa kukiuka kanuni zilizowekwa za kukabiliana na kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa huo. Waziri wa sheria Ferd Grapperhaus amesema kwamba washukiwa wa hasia watafikishwa mahakamani na huenda wakahukumiwa vifungo iwapo watapatikana na hatia. Na mlipuko wa volkeno umetokea leo Jumatano nchini Indonesia, ambapo majivu yaliyochanganyika na gesi yalitiririka kwa umbali wa takriban mita 1500 kwenye mlima Merapi. Mlipuko huo wa volkeno unatajwa kama ule mkubwa zaidi kwenye mlima huo na tangu serikali kutoa tahadhari ya ongezeko la uwezekano wa kulipuka mwezi Novemba mwaka jana. Na hayo ni kwa mujibu wa afisa mkuu wa kituo cha kutathmini majanga cha Yogyakarta. Wakati huo zaidi ya watu 2000 walihamishwa kutoka wilaya mbili kwenye kisiwa cha Java, lakini wengi wao walikuwa wamerejea majumbani mwao kufikia jana. Mlipuko wa mwisho wa volkeno kwenye mlima Merapi ulisababisha vifo vya watu 347 mnamo mwaka wa 2010.